Angalau mabadiliko ambayo wananchi wanayataka na sisi Chadema tunayahitaji kwa haraka ni simple reforms tunazozitaka, kwa sababu anasema reforms zimeshafanyika. Nimemsikia jana Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, na sio jana tu, amekuwa na jitihada za kujaribu kuhalalisha kila hatua ya uchaguzi. Imetokea rabsha kwenye chaguzi za chama chake cha Mapinduzi kwenye kule ndani, akatoka kutoa statement ambazo zinaashiria anataka kutetea kidogo ule kile kinacholalamikiwa. Na juzi akiwa na wanasheria nimemwona mheshimiwa akijaribu kutetea kwamba sheria sijui zime... Mzee, toka linda legacy Mr. President. Kama hujatuelewa vizuri, mabadiliko tunayoyataka ni haya, Mheshimiwa Rais mstaafu. Kwanza, tunataka matokeo ya rais kuweza kupingwa mahakamani. Kama mtu anashinda kihalali, ni kwa nini kama kuna ubishani juu ya ushindi huo shauri lisipelekwe na kutatuliwa mahakamani? Tena ndio itasaidia kusimika ushindi wa huyo mtu na atatawala kwa raha. Sasa nyinyi toka vyama vingi watu wanaenda mnatawala kwa vinyongo tu, watu hawaamini hiki hawaamini kile, hawana pa kwenda, hawawezi kwenda kupata ufafanuzi wa jambo ambalo wanatilia shaka katika mchakato wa uchaguzi, hawawezi kwenda mahakamani. Kwa hiyo tunataka, mheshimiwa, ulisema uelewi mabadiliko yaliyofanyika tunayoyataka ni yapi? Tunataka matokeo ya rais kuweza kupingwa mahakamani, yani kama vile wewe mwaka 2010 ulivyogombea na Dr. Slaa, kama Dr. Slaa alivyokuwa haamini kwamba umemshinda, alitakiwa aende mahakamani, ingekusaidia na wewe kujiclear kwamba ushindi wako ni halali. Lakini pia tunataka rais asiteue mkurugenzi wala watendaji wengine wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Haya ndio mabadiliko tunayotaka. Tume ipatikane kwa utaratibu utakaokuwa sawa, fair kwa vyama na wadau wote wa uchaguzi. Is that too much to ask? Kama hakuna kinachofichwa, kuna shida gani kutoa kuweka hii issue mezani na ifanyiwe kazi ili watu wote twende kwenye uchaguzi tukiamini kwamba tuko kwenye mazingira fair kwa wagombea na wapiga kura. Lakini pia tunataka mawakala wasiapishwe na wakurugenzi. Tunataka mawakala waapishwe na vyama vyao, kwani huko ndio wanaenda kusimamia kura zao. Hawaendi kusimamia kura za mkurugenzi, wanasimamia kura za vyama. Vyama vipo kikatiba, kisheria. Kwa hiyo vyama ndio viapishe mawakala wake, sio mkurugenzi anaapisha. Mkurugenzi wa CCM anaapisha mawakala wa Chadema, kwa sababu wote tunajua wakurugenzi wote wanaosimamia chaguzi ni CCM. Hata mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji Mbeya sio dhambi, yani tunajaribu tu kutoa proof. Mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji Mbeya ameondoka, ameacha jiji, ameacha kazi ya ukurugenzi, ameenda kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, my brother Nchimbi. Kwa hiyo wao ni wakurugenzi wote ni CCM, hawawezi kutuapishia watu wetu na kadhalika. Lakini pia tunataka mawakala wetu waruhusiwe kuingia na simu vituoni ili wawe na uwezo wa kuwasiliana na mgombea wanayemwakilisha kule ndani. Kama kuna changamoto, kama kuna chochote kinatokea, waweze hata kutuma message kwa kupata msaada. Wagombea mawakala wetu wanapigwa ndani ya vituo, wanapigwa ndani ya vituo nje, hatujui kwa nini wanapigwa, inakuwaje? Wanachofanya Chama cha Mapinduzi, kama unatokea uchaguzi, wana haya.
Mawakala kutoka vyama vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona pale huyu wakala wa CCM, huyu wa Chadema, huyu sijui wa chama gani, huyu wa chama gani. Wale wengine wa chama tofauti wote ukiacha Chadema unakuta sio wa upinzani, ni wa mawakala maajenti wa CCM. Kwa hiyo chochote kinachotokea ndani ya kituo dhidi ya wakala wa Chadema anakuwa yuko peke yake. Sasa asipokuwa na simu, madhara yanakuwa makubwa sana, watu wetu wanaumia. Kwa hiyo watu wetu waruhusiwe kuingia na simu ili waweze kutoa taarifa nje, chochote kibaya au hata kizuri kinachotokea kule ndani, ikiwemo taarifa za mapema za matokeo kabla hayajachakachuliwa. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunafanya mwaka 2010. Tulikuwa na center, mawakala wetu wana simu. Kila wakala akimaliza kuhesabu tu pale, hajasubiri hata kubandikwa, tayari ameshatuma kwenye center, na sisi hatutangazi, tunasubiri kuoanisha. Kioanisha matokeo yakitoka, unakuta sawa sawa, tunakuwa fair wote, tunakuwa na amani, uchaguzi unakuwa umefanyika vizuri. Lakini pia mawakala wetu wapewe fomu za matokeo halali kwenye vituo vyao, sio ujanja ujanja. Matokeo hayabandikwi kwenye vituo. Badala ya msimamizi kubandika, anakuja kubandika matokeo, anakuja kubandikwa na OCD. Nimesikia juzi wanasema Lissu katika vitu ambavyo Lissu anashutumiwa ni kuongea uongo kwamba polisi wameshiriki sijui kuiba kura, lakini haya mambo yapo na tunashtaki kila siku, tuna ripoti kila siku, video clips zinasambaa kila siku, Kawe kwa Imam Dee, kila mahali haya mambo yanaonekana. Sasa tukiyasema badala ya kuyajibu au kuyafanyia kazi, mnakimbilia kutukamata. Mtakamata wangapi? Mtakamata wangapi? Lazima tuwe civilized sasa. Nchi ni yetu sote, lazima tufanye vitu sahihi. We must do the right thing for this country. Sasa nini kifanyike? Call for action. Nashauri Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isitishe mchakato wa uchaguzi iliyotangaza mpaka pale tukae na reforms zinazotakiwa zipatikane kwa faida ya taifa. Pili, Rais Samia asiingize nchi kwenye uchaguzi na kupoteza mabilioni ya fedha za Watanzania kwenye jambo ambalo halina baraka ya Watanzania wenyewe, kwani wananchi walio wengi wanataka reforms. Tusiingie kwenye zoezi hili muhimu linaloamua amani ya nchi wakati nchi ikiwa imevimba. Chaguzi ndio custodian, uchaguzi ndio mlezi wa amani. Uchaguzi wa kidemokrasia ndio mlezi wa amani kwenye mataifa. Mataifa mengi amani inavurugika, chanzo kinakuwa kwenye masuala ya uchaguzi. Ndio amani za nchi nyingi zinavurugika, nchi zinaingia kwenye matatizo, nchi zinaingia kwenye machafuko. Hakuna haja ya kunishiana misuli kila siku. Inapobidi tukae mezani, tuzungumze, tusonge mbele kama taifa lililostaarabika, civilized nation. Sasa watu watasema kuna, kwa sababu tunajitahidi, sio tu tunaongea, mpaka tunaongea hapa tumeshajitahidi sana kwa nafasi zetu kucommunicate na upande wa pili. Tunaongea nao wenzetu wa upande wa pili kwa level mbalimbali, zikiwemo level za kitaifa. Unawaambia kwa nini mnaruhusu nchi inaenda kwenye uchaguzi katika hali hii bila Chadema? Mtu anakuambia sasa, unajua basi kwa nini msiombe radhi? Sasa fanyeni kama mnaomba msamaha hivi, unajua upande huu ndio tuna nguvu, kwa hiyo nyinyi fanyeni yani mambo ya nchi. Mtu anakuja na solution, utafikiri anaongelea mambo ya ndoa au mambo ya relationship, Omba msamaha ili boyfriend akusamehe. Haya ni mambo ya nchi. Hakuna mtu aliyemkosea mwenzake zaidi. Serikali ya CCM ndio imetukosea sisi kwa kutufunga bila sababu, kutupa kesi. Mimi mwenyewe ni mhanga, nimefungwa bila sababu. Unanishtaki, unanisimamisha mahakamani kwa kesi za uongo kabisa. Mawakili wa serikali wanakuja kushuhudia vitu vya uongo kabisa. Alafu unaniweka gerezani miezi 6, unaathiri kila kitu kinachohusiana na maisha yangu, siasa zangu, kazi zangu, familia yangu, unaathiri kwa sababu za kisiasa. Alafu naenda mahakama ya juu nakata rufaa, mahakama ya juu inaniclear, inaniambia sina kosa. Wewe umeniweka ndani miezi 6, unajisikiaje? Sasa na haya mambo yakiendelea, haya machungu tunayoyatengeneza yakiendelea, hili taifa litafika wapi? Ndio maana tunasema tusitunishiane misuli, ifike mahali tukae kama taifa. Wadau wote wanajulikana, tukae kama taifa civilized, tuzungumze ili kusaidia nchi yetu. Kusaidia nchi isiingie kwenye machafuko pia ni swala la uzalendo, tena uzalendo wa kweli la taifa. Tuwe wazalendo, sio mpaka tuumizane, tuuane wenyewe kwa wenyewe kama ilivyotokea Kenya mwaka 2007 ndio tuje tukae mezani. Haifai, kwa sababu mkishafika hatua hiyo taifa linabaki na makovu. Sasa hatutakiwi kuishi kwenye taifa lenye makovu. Fabrics za umoja alizoziacha Mwalimu Nyerere inabidi tuzisimamie kwa vitendo na sio kisiasa, wakati matendo yetu ni ya kuumizana.